Beats, inside beats, inside beats.
Wanawake, najua hamwelewi kuwa 90% ya wanaume wanatamani wanawake wao wawe wanafanya kazi, ila kuna mambo ambayo yanakwamisha. Yani hii ni Ghost Talk Friday, niko na Dr. Sharon. Hakikisha umesubscribe alafu egemea city ili tuyajenge. Yani ni kwa nini watu hawataki kuwaruhusu wanawake wao waende wakafanya kazi? Karibu sana. Yeah, Doctor, daktari wa binadamu, daktari wa biashara pia.
Wow.
Ukiacha wine, kitu gani kingine ambacho hakipo hapa dukani?
Kwanza wine haipo, yako mafuta.
Yeah.
Then nina Sharon Champagne, nina Sharon Sweet Red Wine kama ulivyoitaja, nina Sharon Antiseptic na nina Sharon Liquid Soap.
Naam. Naam.
Na mwisho kabisa ninayo Sharon Classic Wear.
Sharon Classic Wear ambapo ndo ambapo tumesimama, sio?
Yeah.
Yeah, Sharon, najua utakuwa unatambua moja kati ya kilio cha serikali ni matukio ya mauaji.
Yeah.
Yeah, na matokeo ya mauaji yamekuwa yakisababishwa na wivu wa kimapenzi, dhuluma, mambo ya mashamba, unajua unakuta mkulima anagombana na mfugaji kwa sababu ya ng'ombe wamekula tu hata tuta moja tu la shamba yake, ushajua. Lakini kama Ghost Talk tunatambua kinachofanya wagombane sio yale mahindi ambayo wamekula, isipokuwa vitu ambavyo vimejaa hapa moyoni ambavyo havijatatuliwa au ambavyo amekosa mtu wa kuongea naye.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama daktari unakutana na watu wengi zaidi. Vile unakutana na watu wengi zaidi ndivyo ambavyo unaongeza uwezekano mkubwa sana wa kuwa na msongo wa mawazo.
Yeah.
Msongo wa mawazo ndio unachukulia unapelekea watu wachukue maamuzi ya kipuuzi. Ushajua. Labda kuna jambo gani ambalo ungependa kushare na sisi ambalo linakusumbua ndani yako na hujapata sehemu ya kwenda kuzungumzia? Yeah.
Vitu viko vingi lakini ina depend na kinachokuumiza sana.
No. No.
Mara nyingi mimi nimekuwa mtu wa kuachilia sana vitu. Lakini kuna vitu sometimes havikai kwa muda mrefu na sio kwamba vinakuumiza sana mpaka vinakunyima raha au vinakufanya ufanye maamuzi magumu, lakini vinabaki moyoni bado vipo.
No. No. No.
Yaani kuna muda unakaa unakikumbuka, kwa hiyo una maana bado kipo moyoni.
No. No.
Mi in life kitu ambacho labda kinaniumizaga na huwa mara nyingi kinakaa ndani yangu ni kwamba unakuta kwa wanaonifahamu vizuri, mimi ni mtu ambaye najitoa sana.
No. No.
Yaani napenda watu wangu wa karibu kuwasaidia. Yaani mimi ukiwa na jambo lako, yaani naweza nikalibeba kama langu, umenielewa?
No. No. Ndio. Ndio.
Na nikaparticipate ya 100%. Lakini inapokuja kwangu mara nyingi sana nakuwa sina mtu pembeni yangu. Kwa hiyo unakuta hata wale ambao ulishawafanyia kwa kiwango kikubwa, una expect unapopitia lile jambo lako na wenyewe wakushike mkono, wakusaidie.
Nakuelewa. Naam. Naam.
Na sometimes unawakimbilia kabisa.
Naam.
Lakini unajikuta hujapata msaada wowote. Yaani mtu hata attention, kulipa tu jambo lako attention pia ni ngumu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hicho kitu huwa kinaniumiza sana, especially watu wengi sana nimeshawasaidia, alafu inakuja kwenye jambo langu kila mtu anakaa pembeni. Hicho ni kitu ambacho huwa kinaniuma. Tunaendelea, nitapiga story na wewe, nitakutana, tutaongea, lakini bado kipo.
Yeah.
Yani nakuangalia sasa, huyu nimeshamfanyaga lakini alishindwaga mimi kwangu. Basi hata at least angeonyesha tu kwamba anajali, au hata at least angeonyesha amepokea jambo langu, hata kama asingeweza kunisaidia, lakini basi hata show kwamba kaonyesha, lakini wapi.
Naam, naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo nitaendelea kuongea nao kwa sababu ninaachiliaga vitu, lakini moyoni mwangu bado kipo.
Haujafikiria labda kuchukua maamuzi yoyote? Sababu nakumbuka vitu ambavyo wanaviongea, kama utakuwa mdau wa mambo ya nyota labda nini vinahusiana na Kama Libra hivi kwamba anaweza akakupa dunia nzima ikiwa ya kwake inazama, yani yuko tayari kuja kuzima moto kwako wakati kwake kunawaka, ndio kitu ambacho nakiongelea. Kwa hiyo naamini duniani kuna watu wazuri wapo, wabaya pia wapo. Kwa ikiwa umemsaidia mtu hajarudisha fadhila, sio lazima na yeye akusaidie vile, lakini kuonesha kwamba amepokea ulichomsaidia na anajali kuhusu wewe kwa kuwa ulishawahi kumsaidia. Unaweza ukahamia kwa watu ambao wanarudisha fadhila. Au yeah.
By the way, kwani yani mimi ni Libra cha kwanza, lakini yes.
Ndio. No, ni Libra. Ah, hongera.
Asante. Hiyo ni tendency yetu kama Libras. Nafikiri kama umewasoma sana hizo nyota unaelewa yani Libra tulivyo.
Naam.
Niko hivyo. Na sijawahi kufikiria kuwafanyia ubaya. But ninarudi nyuma. Yani kama nilikuwa nakupa nani nashiriki kwako 100%, nitarudi nitakuwa asilimia 25.
Ndio, ni muhimu. Nakubali.
Sitaondoka kwenye maisha ya kwako, lakini nitakuwepo, ila sitakuwa kama nilivyokuwa niko mwanzo.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo kuna nafasi fulani kwenye maisha yangu au kwenye nafsi yangu, kwenye moyo wangu huwa naipunguza kwa hao watu.
Naam.
Lakini kufikiria kuwafanyia kitu kibaya, no, kwa sababu kama ulivyosema wazuri na wabaya wote wapo.
Naam.
Kwa hiyo siwezi kumfanyia mtu kitu kibaya, japokuwa nakuwa naumia.
Wote wapo, yeah.
Ndio maana na decide kwamba ili nisiendelee kuumia zaidi, ni bora nipunguze ule upendo nilokuwa nawapa, nipunguze ile nafasi nilokuwa nimewapa, nipunguze ule muda nilokuwa nimewapa, nipunguze rasilimali nilizokuwa nawapa, yani kila kitu nikipunguze.
Naam. Naam.
Iko hivyo.
Naam. Unaacha sehemu ya salamu ikae pale kama Mola alivyoagiza.
Yes. Yeah.
Yeah, nakubali. Say pole sana. Najua jinsi ambavyo inaumiza.
Shapoa. Yeah.
Of course. Yeah, sambamba na hilo, moja kati ya viewers walinifuata inbox wakaniomba nizungumzie jambo. Jambo lilikuwa linahitaji mwanamke. Unajua, kwa wewe utakuwa unawakilisha wale milioni ngapi ile ilobaki.
Okay. Wanawake wote.
Kwa hiyo utakuwa unawakilisha wanawake. Sharon, kama mwanaume nikiwakilisha wanaume wenzangu, kila mwanaume anatamani mwanamke wake awe anafanya kazi. Kuna ile ladha.
Inawezekana.
Yeah, nakuhakikishia.
Okay.
Wewe umeona leo kwenye jamii kwamba wapo wanaume ambao hawataki wanawake zao wafanye kazi?
Kabisa.
Umeona? Ipo.
Sana.
Unajua ni kwa sababu gani?
Kila mmoja huwa ana sababu zake. Yaani ziko sababu tofauti tofauti za watu kufanya hivyo.
No.
Yes. Na mara nyingi sana sababu nyingi zinakuwaga tu ni wivu wa kimapenzi, isivyo. Wanaamini kwamba mwanamke akitoka akienda huko anaweza kukutana na watu wengine, akaanzisha na mahusiano mengine hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo anahofia ataibiwa. Wengi sababu ni hivyo, lakini kuna watu wengine tu wanaona kwamba mke wangu akiwa anapata labda let's say na ikatokea kwamba anapata kuliko mimi atanidharau, umeelewa?
Yeah.
Au mke akiwa anajitafutia na uwezo wa kupata hela ya kusuka, ya kula, ya kufanya nini, atanidharau, ataona mimi nafasi yangu pale kwake haina umuhimu sana.
Yeah.
Yaani iko hivyo. Kwa hiyo wengi wanawazuia kwa sababu ya dharau, lakini asilimia kubwa sana ni kwa ajili tu ya mambo ya mahusiano na mapenzi. Hicho ndo kikubwa sana ambacho kinawafanyaga watu wengi ambao mimi nimewahi kukutana nao kwamba mtu, mume wangu mimi hataki nifanye hata biashara. Mume wangu mimi hataki, nataka tu nikae nyumbani. Hivyo ukiwauliza wengi ni nini, atakwambia anahofia kwamba nikianza kufanya biashara huku nitakutana na watu wengine nitakuwa nao.
Yeah.
Haya, anahofia nikianza kufanya biashara au nikiwa nafanya kazi nitapata kipato kikubwa kuliko yeye, nitamdharau. Au nitapata kipato nitaweza kujikizi baadhi ya mahitaji yangu, nitakuwa naona yeye hana maana. Hivyo.
Kwa hiyo summary tunakubaliana kwamba sehemu kuu zaidi ni dharau na mahusiano nje ya mapenzi, nje ya mwenza wake, si ndio?
Yes. Yeah.
Ambapo dharau zinakuja akishaanzisha mahusiano nje ya mwenza wake.
Okay. Inategemea. Kuna mwingine dharau inakuja akianzisha mahusiano na nje ya mwenzake, lakini mwingine pesa tu inampa dharau, inampa kiburi. Anakuwa kwa sababu unajua wanawake wengi ninachokigundua anakuwa yuko chini ya mwanaume akiwa mnyenyekevu sana kwa sababu yupo nyumbani.
Yeah.
Akitaka kiberiti ataomba hela, baba fulani naomba 200 nikanunue kiberiti.
Yes.
Akitaka mkaa ataomba asubuhi achiwe hela ya mboga, hela ya nini, hela ya nini. Kwa hiyo akianza kuingiza hela yake anaanza kuona kumbe hata mimi naweza.
Yeah.
Saizi kiberiti simwambii baba fulani, nachukua tu kiberiti changu mwenyewe. Saizi mkaa, sio mboga sometimes naweka. Baadhi ya wanawake kiburi kinaanzia hapo. Umeona? Kwa hiyo kuna kiburi cha aina mbili. Kimoja ni kwamba akipata mtu mwingine, kwa hiyo anaanza kumuona yule wa kwake hafai.
Naam.
Analeta kiburi. Lakini kuna mwingine pia akianza tu kushika hela, kiburi kinakuja, anaanza kumdharau mume wake.
Hii kwenye mahusiano, kwenye kufungua mahusiano nje ya mwenza wake, Nafikiri ni kitu ambacho kinatatulika, lakini pia kina uhalisia ndani yake. Unajua wanaume ni watu ambao tunasimuliana tukifanya mambo, unajua eh?
Sana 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 sana.
Mfano tuko ofisi moja, alafu nikatembea na mwanamke, niko na washikaji zangu, nitamzungumzia, nimepita naye.
Yeah. Hilo tunajua.
Kama ana ubora tutasema ana ubora huu, kama hana ubora tutasema ana ubora huu, na mwingine pia atatamani apite naye, unajua eh? Kwa wanaume tunafahamu hicho kitu, na labda njia gani ambazo ungependekeza kwa ajili ya kusolve hivi vitu?
Kwanza kabisa mapenzi, upendo.
Upendo.
Yes. Ukiwa na, yani mimi nikiwa na upendo wa dhati kwako Gauss, hata kama nitaenda kufanya biashara Marekani, hata kama nitaenda kufanya biashara China, si Dubai, nitakuwa naenda kufuata mzigo. Ile upendo uliopo katikati yangu mimi na wewe utanifanya niendelee kukuthamini, utanifanya niendelee kukupenda, utanifanya niendelee kukufikiria hata kama nitakuwa niko Dubai nimeenda kufuata mzigo. Utanifanya niendelee kukuwaza. Umenielewa? Hicho ndio kikubwa sana. Mimi ninachoamini wanasemaga mwanamke akipenda anapenda kweli. Umenielewa? Mimi nikupenda wewe Gauss, hata atokee nani.
Yeah.
Yaani bado nitakupenda, nitakuwa proud of you. Kwa hiyo mimi nafikiria pale katikati ni upendo. Tuupe nafasi upendo wa kweli. Unajua most of the time tunaingia kwenye mahusiano bahati mbaya. Yaani tulipita ta nimeshika mimba basi ndo tumeshakuwa kwenye mahusiano. Hata kama nilikuwa sio type yako, sio mtu ambaye ulikuwa unamfikiria au unatamani kuwa naye, tayari tutaendelea kuwa wote. Usitegemee mtu wa design hiyo ataenda kufuata, atakuwa anafanya biashara za kutoka nje wapi afu aendelee kukufikiria, ni uongo. Kwa sababu ile ilikuwa ni accident ndio ikawafanya mkawa pamoja. Lakini mimi na wewe tulikuwa tunapendana, tukawa na mahusiano thabiti, tukawa tunaonyeshana upendo wa dhati kweli kweli. Mimi hata niende nikafuate mzigo wapi, bado moyoni mwangu unaishi, bado akilini mwangu utaishi, kwenye fikra zangu utaishi.
Lakini Sharon, wanawake mnatuvuruga. Mwanamke unaweza kumpa kila kitu, lakini mtu akamsaidia tu kuokota leso akampenda.
Yes.
Why?
Why? Kwa sababu ndio hicho nilichokuwa nataka kukuambia sasa hizi. Kwamba upendo. Yaani pale katikati yenu kulikuwa kuna bond ya love. Yaani bond yenu nyinyi nini kimeunganisha hasa? Kiliunganisha kwa sababu wewe unanisaidia sana, mimi si, yani mimi nilikuwa nina shida nikapata msaada kwako. Kwa hiyo mimi kilichotuunganisha pale ni msaada. Msaada ukiondoka bro, sikupendi tena. Umenielewa? Yaani kwa hiyo inategemea nini kimewaunganisha. Kwa hiyo sisi tunawavuruga, ila kiunganishi chetu ndio kitakachozungumza. Kama mimi nilikupenda kwa sababu unanigharamia, nahitaji hela ya saluni unanipa, nahitaji nguo unanivalisha, nahitaji outing kwenda sehemu nzuri unanipeleka. Siku bro ukiwa huna hela tumeachana. Si umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Tumeachana. Lakini tukiwa tunapendana, hujawahi kumuona kuna mtu anampenda mke ambaye hana chochote, lakini humwambii chochote na yeye akakuelewa kuhusiana na yule mtu.
Yeah. Naam. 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 Naam.
Upendo, love bro. Kwa hiyo upendo ukiwepo, hata aingie nani hawezi kuwatenganisha. Ila material things bro zikipotea, yani ile mahusiano yale yameisha.
Kwa hiyo unaniambia inabidi niongee na wanaume wenzangu kwamba kukutana na mwanamke siku moja sio sababu ya kupendana na kuingia kwenye mahusiano rasmi.
Exactly.
Tunatakiwa tuvute muda wa kumsoma mwanamke.
Kabisa.
Tunatakiwa tuangalie kitu gani kinatuunganisha. Nafikiri tunarudi pale pale kwenye ufupisho mmoja ambao unasema kumpenda tu isiwe sababu ya wewe kuwa naye.
Yes.
Kuna nini ambacho kitaunganisha au vipi?
Exactly. Na mapenzi ya kweli yanaambatana na vitu vingi sana.
Yeah. No.
Mimi kisemo chako kwamba kumpenda tu haitoshi, kwa sababu unaweza ukanipenda tu, lakini kuna baadhi wewe una vigezo vyako vya mwanamke ambaye unataka uwe naye.
Yeah. Yeah.
Mimi navyo, achana na habari ya kunipenda tu bro.
Yeah.
Mimi navyo kwa sababu vile vigezo vitaendelea kuchochea ule upendo usizime.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo usiangalie tu kwamba la yule ananipenda lakini mwanamke, yani kwamba yani kwanza ukichukua kigezo kwamba mwanamke ananipenda sana, acha tu niwe naye.
Nakuelewa, nakuelewa.
Maana yake hapo hujanipenda bro, umenionea huruma.
Yeah.
Ehe, sasa na huruma haitaki kwa sababu kuna siku huruma inafikaga mwisho. Huruma ikifika mwisho ndio mimi na wewe hatupo. Kwa hiyo cha kufanya, yani love iwepo, lakini pia make sure vile vigezo vyako unavyovitaka at least kwa 65% viwepo, yani vivuke 50 kidogo viwepo, kwa sababu vile vigezo ndio vitaendelea kuchochea upendo uendelee kuishi leo, kesho na hata milele.
Nakuelewa. Naam. Nakuelewa. Yeah. Nakuelewa.
Wakristo wanasema mpaka kifo kitakapotutenganisha. Hivyo.
Si. Kwa hiyo unaniambia niwaambie washikaji kwamba tuendelee kuwaruhusu wanawake zetu wakafanya kazi, ila tu kama mahusiano yameunganishwa na kitu zaidi ya upendo.
Exactly.
Sawa.
Mimi salamu nitazifikisha.
Yaani iko hivyo. Na kikubwa zaidi labda mimi niwaambie tu. Jamani, ukiwa kwanza na mwanamke ambaye anafanya kazi ni raha bro.
Nakuelewa.
Mimi siamini kwamba kila siku wewe utakuwa una hela ya kuleta nyumbani.
Nakuelewa.
Umenielewa?
Naam.
Tuna watu ni waajiriwa. Mimi siamini kwamba wewe kila siku utakuwa kwenye ajira. Kuna bahati mbaya zinatokea.
Naam, naam.
Leo hauna kazi. Nini kitaendelea kama mwanamke wako naye yuko nyumbani? Mtaangaliana. Ndio pale kila mmoja anaanza kushika njia yake. Umenielewa? Lakini mwanamke akiwa anafanya kazi, maana yake hata wewe ukikwama, ataleta ugali nyumbani, watoto hawatolala njaa. Njia ya kwenda toilet haitaota majani. Umeelewa? Atakusaidia pale ambapo wewe umeelemewa, mtafika sehemu. Lakini vile vile mimi nafikiri tunapokuwa wawili tunakuwa tuna malengo yetu.
Naam, naam, naam.
Umeelewa? Na sometimes tuna malengo ambayo ni makubwa kweli kweli.
Naam.
Peke yako huwezi. Lakini ukimwezesha mwanamke ulionaye au mwanamke ulionaye akiwa ana kazi, kufikia malengo ni rahisi bro.
Nakuelewa.
Kwa sababu mimi moja yangu nitachanganya na moja ya kwako zitakuwa ni mbili, sio moja tena, zitakuwa ni mbili.
Ni kweli.
Tumeshapiga hatua.
Naam, naam.
Kesho na kesho kutwa mimi nitapata moja au utapata mbili, zitakuwa ni tatu, na zile mbili ni tano, tumeshapiga hatua nyingine. Kwa hiyo yani ukiwa na mwanamke ambaye ana fedha au anafanya kazi, maana yake una msaada wa karibu.
Nakuelewa vizuri.
Wewe kudondoka ni ngumu sana, kwa sababu utakapoteleza atakudaka, utakapoanguka atakunyanyua hata kwa kile kidogo alichonacho.
Sharon. Kwa hiyo inawezekana hata ile ya ukiwa unaingiza 500,000, mwanamke akaingiza 500,000 ni sawa na 500,000, inatokana na hapakuwa na bond zaidi ya upendo.
Yes.
Kwa kama mtu atakuwa anapiga picha mwanamke gani anamhitaji kwenye maisha yake, then akamtafuta huyo mwanamke ambaye amempigia picha akawa naye, yeye akiingiza 500,000, mwanamke akiingiza 500,000 anakuwa milioni 1.
Hiyo ni milioni bro.
Amen. Sharon, shukrani sana. Ambao mambo sio mengi ninawafikishia ujumbe chapu wa Kulungwa.
Karibu sana. Karibu mno.
Yeah. Doctor kashatueleza mambo yake. Nilikueleza ni daktari wa binadamu, daktari wa biashara, kumbe ni daktari wa mapenzi pia, kitu ambacho tumechelewa kukijua. Hii ni Ghost Talk Friday. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment na kama una jambo lolote unaliacha kwenye comments. Wauni tutapita nalo. Karibu sana.